Yes baba.
Wuod Kamwana.
Yes kwaja.
Omer inindo.
Ah, secheo, secheo.
Ai, sasa mi nasangaa unakuwa mteja.
Niko on, niko on.
Unajua nimekupigia simu nikapata umelala.
Bana, unajua jua hii ya mchana tumu bana inaweza kuzembesha kidogo ikifika saa hiyo.
Hey, bwana, kwani wasanii ulalaga?
Hapana, mimi naitwa Japeng Majato. Sasa during the day niko kwa boda, usiku niko kwa mziki. Sasa kupumzika hakuna hii dunia.
Wasema ulipumzika kwa tumbo la mamako wakati hujazaliwa.
Hiyo tu. Na the next one ni kama nitakuwa kwa sanduku.
Bro mazee, yani unafanya kazi safi kwenye hizi clubs by the way.
Bana. Nashukuru ndugu yangu, nashukuru, nashukuru.
Endelea hivyo hivyo mwanangu, uchoki, unapiga bodaboda mchana, usiku unaingia kwenye clubs unapiga band.
Mziki niko either studio ama napiga band ama niko tu mahali mziki tu.
Hii pesa haijakutosha bro.
Hata sijapata, hata nilikuwa nadhani unaweza niwekea hata hapo bana, watu wanigofund nitoe hata video bana, msanii atoke block. Msanii atoke block ndugu yangu.
Mwanangu venye Radio 47 ishakupigia.
Yes,
Ah, block utatoka mwanangu.
nitashukuru ndugu yangu, nitashukuru.
Block utatoka.
Manze, ni wewe ni Mungu alikuongelesha leo, ni sawa.
Au sio?
Baba.
Usimind mwana. Sasa hii Wuod Kamwana ndio jina lako kamili ama
Yes baba. Alex Ogola ndio official, but Wuod Kamwana ndio ya stage.
Alex Ogola? Ah. Kaka, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Pardon?
Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Oh, hii si ya kusahau.
Napigia Mkenya anatueleza ishu moja ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau.
Nakupata.
Pengine yako ni gani bosi wangu? Aidha ukiwa shule, utotoni ama hapa kwenye game tu kitafuta. Yako ni gani?
Venye tu yani nilihit depression fulani ya miaka 2 hiyo.
Hebu tueleze ilikuwaje, mwaka gani?
Tulikuwa kwa bendi, tulikuwa na band moja kubwa na everything was going on well, and then tukapata hiatus tu fulani yenye hatukutarajia, and then we had projects zenye zilikuwa zishakuwa lined up, na unaelewa pia mimi nilikuwa nisha
Naam. Naam. Naam.
invest, unaelewa, so ilinirudisha nyuma like 2 years.
Ehe.
Then later nikaingia into depression ya family juu saizi hauna ka kitu na mama pia anataka kitu huku.
Naam.
Hii pia ikanirudisha nyuma, ikanirudisha nyuma juu sasa I lost family at some point, ikabidi nimeanza tena afresh afresh.
Watoi. Eh.
So hiyo siwezi sahau, hiyo was a turning point for life.
When was that bro?
That was in 2021 2022.
So wife na watoi wakasepa.
Aliniwacha tu hivyo hivyo hivyo, nikabaki tu ni mimi Kamwana hivyo solo,
Bro, kaanza upya.
anza upya.
Na sasa hivi unaonaga?
Nimewakawia sana, so intention yangu ilikuwa tu ni nipige tu ngumu kama mwanaume, siku moja ndo nitawapata tu tena, kama watakuwa wame move on, juu pia huwezi kujua mwanamke umove on, eh.
Naam. Yeah.
Kama atakuwa ame move on pia ni sawa, kama atakuwa ame move on we'll start something and we continue tu penye tuliwachia, because mi ni family man, eh.
Alienda na watoi.
Mi ni mtu napenda familia. I was raised in a family and I love family.
Alienda na watoi wangapi?
Mmoja tu msichana, mmoja msichana, eh.
Ah. So hivyo hata kuniambia hujaanza fresh kupata mwingine wewe.
Bado sahii wewe unasikiaga alishinda, sijapata mtu 3 years 4 years sasa.
Hey! Inakaa ulimpenda sana udemu.
Nilimpenda sana, mi nikipenda napenda baba yangu.
Au sio? Hauna historia ya kijakajaka hii joluo kit gigi timbegi.
Ehe, Kitigi Timbe, hapana, hizo ni personality tu, ni venye tu sasa watu wetu wa kitambo waliweka hivyo, sasa ikabaki hivyo.
Hauna hiyo. Yeah. Eh, bwana pole sana boss wangu. All the best.
So polepole nimekuwa nikibuild tu my music.
Naam.
Sahii nina album nimeshatayarisha, nimerecord, nimeweka kando. So polepole tuna hustle to shoot video, tutoe content, more content. Because mi hiyo ndo kazi nataka kufanya to my death. Yani mi nataka kuimbia watu na nifurahishe tu watu,
Na mambo ya songe.
hiyo tu.
So hii pesa boda ndo na invest hapa kwa studio.
Same, ina yani ni kama sioni.
Sioni, ndugu yangu.
Ipo siku itajipa bro.
Unajua chakula pia iko hapa, chakula iko hapa, nini iko hapa, so hauioni totally.
Nyumba ipo siku itajipa kaka.
Amen, bro.
Na sasa hivi Radio 47 nimekutafuta.
Amen. Yes, baba.
Ah bwana, it's a step towards the right direction bro.
Thank you, bro.
Eh, bwana, shukran sana kushare story yako nasi bro, all the best.
Thank you. Thank you. Yes, baba.
Ningeomba utupatie kitu kidogo tu angalau tukwache upige kazi hapo.
Sawa. Japeng majathum atiyo matek arito boma japeng majathum banjo tera safar mabor japeng majathum atiyo matek arito boma banjo tera yo japeng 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 majathum nango japeng ih, majathum.
Aya.
Ehe.
Eh bwana, shukran sana bwana Wuod Kamwana.
Shukran baba, shukran.
Wow. Yaani wanaume wanakapitia hapa nje wadau. Umejikaza, bendi imeshika, kitu kimefanyika, hela imepungua, mke na mtoto wanaenda. Na kuna kitu kinauma kama familia yako ambayo umeanzisha unashindwa kuilisha, alafu inatoka inaenda, badala isimame na wewe, unajua? So anasema kwamba imempiga depression 2 years. Noma sana mtu wangu, noma sana bro. Endelea kuhustle tu, ipo siku itajipa, na in fact ishaanza kujipa. Ukipata mahali boss wangu, njoo nikulipe na hii, si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.